Hujambo na karibu. Mimi ni Wycliffe Mwambi, mzaliwa wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Nimeishi nikaona serikali nne: serikali ya Mzee Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru na hata sasa ni serikali ya William Ruto. Serikali tatu zilizotangulia sijaisikia maneno makali yakitolewa kutoka kwa vinywa ya viongozi, lakini serikali ya nne ya William Ruto, basi maneno yamekuwa yakitoka katika vinywa vya viongozi, maneno ambayo hayaendani na nyadhifa yao ama hayaendani na cheo chao. Mwanasiasa kuanzia mbunge, kuanzia MCA, wakilishi wadi, wakilishi wa kina mama, mbunge, seneta, gavana hadi rais, wanafaa kuwatumikia wananchi pasipo na kutoa maneno yenye kuumiza wananchi. Wanaharakati wa Kenya wamekuwa wakiteseka katika mataifa za watu nje. Wanasiasa badala ya kutumia maneno yaliyo mazuri, basi wamekuwa wakiongea maneno ya kukashifu. Wa hivi punde ni Cherargei, huyo ni seneta wa kaunti ya Nandi ambaye amesema kwamba wanaharakati wa Kenya wakienda nchi ya Uganda ama Tanzania waweze kufinywa. Hii ni kusema kwamba wateswe, alafu wakija Kenya waje wamaliziwe. Hii ni kusema kwamba huenda watauawa. Inafanya mwananchi anaibua maswala chungu nzima, anafikiria vifo za watu waliofariki kwenye mto wa Kware, wanafikiria wananchi waliokufa kiholela. Basi maneno haya yanaibua hisia. Mbunge Cherargei hakuna siku ametoa kauli iliyo nzuri, bali yote amekuwa akiongea kuipaka tope taifa, kwani ukiwapaka tope wananchi, jua umeipaka taifa. Mimi ni Wycliffe Mwambi.